Jana kuna jamaa amezungumza na mimi niliudhika sana. Mtu ambaye tulipatia kura tukampatia heshima kama rais wa Kenya kwa miaka 10, hata hakuwahi kanyaga hapa Dadaab siku moja kwa maisha yake yote, na amekuwa rais wa Kenya, hajawahi kukuja hapa. Ati anakimbia pale anaanza kutuambia oh, sijui program gani haifanye kazi. Wewe mkiwa na huyo rafiki yako Matiang'i, wakati mlikuwa katika uongozi wa taifa la Kenya, mwili ya watoto ya watu ilikuwa inapatikana kule River Yala, ilikuwa inapatikana kwa misitu. Hapa Dadaab watu walikuwa wanachukuliwa kila wiki, alafu sasa unaanza kutuambia nini? Ati oh, sijui nini ama nini. Wewe kuwa mkarimu bana, angalia na ujifunze kwa wazee wale wameoccupy hiyo kiti ya rais. Wakati mzee Moi alienda retire, mliwahi kusikia akiongea siasa? Wakati mzee wetu Kibaki marehemu alienda retire, mlimuona akijiingiza kwa siasa ya upuzi? Wewe Uhuru bana, kuwa muungwana na uheshimu wa Kenya. Wakenya walikupea nafasi ukaharibu taifa yetu. Wewe nyamaza na uvurute vitu yako polepole chini ya mti. Waja kusumbua sisi na kutuambia lecture. You have no capacity to lecture anyone. You have no right to lecture any leader in Kenya because you were granted an opportunity and you squandered it. Part of the bigger problems that this administration is trying to tackle are the messes that were created by you, Mr. Uhuru Kenyatta. You should be the last person to speak and try to tell anybody about this country. Dadaab hoye! Dadaab hoye! Asanteni sana. Pia mimi nimekuja kuwasalimu kina mama na ndugu zangu na shilingi 500,000, 500,000 Kenya shillings.